Naenda kuposti hivi wazi milioni. Kwanza ilikalio lenyewe tu lilivyo ni vichekesho. Shikamoo. Shikamoo.
Umeona nilichokuwa nakifanya hapo kumbe?
Na nimekurekodi hapa ndo nasema naenda kuposti title naandika mtu mzima anya vichakani.
Eh? Iwe acha masa. Hiyo kwanza sio kalio langu lipoje lipoje.
Jeusi lina mdoti mkubwa.
Hilo ndo lenyewe. Sasa sikia ndugu yangu, nipe hiyo simu mara moja ndugu yangu. Eh?
Kumbe simu ya nini bwana? Endelea tu.
We nani? Sasa ule akiposti familia yangu yote ione makalio. Wewe! Familia. Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Tulia, tulia. Chomo ulichokuwa nacho. Tulia basi kuruka nitakukunguta. Hivi. Tulia nimekwambia. Chomo ulichokuwa nacho. Umemaliza?
Simu.
We mbwa nini? Hiyo nyingine unabakisha nini? Lete hapa. Taratibu. Naomba hii.
Shati. Baba ili hapa.
Na hii nataka.
Ndio nachukua na kofia yangu.
Sije kawa na kunguni.
Hapana.
Chapu basi.
Samehe mimi.
Oye, tulia bwana. Oye, oye. Unajua wewe mtu mzima afu unajilizaliza. Unalia nini sasa? Hivi. Mbona unakojoa?
Hapana, sijakojoa. Ndio baba. Naweza ikaenda.
Ah, moja. Nisindikize nyumbani, naweza nikakutana na vibaka hapa, kuna vibaka wanakaa hapa, vijana wa ovyo sana, watachukua vitu vyangu hivi. Unajua mtu vitu unapata kwa shida, alafu mtu anakuja anakuibia, inakuwa sio poa. Unaelewa?
Kwa hiyo mnaogopana, si ndio?
Ha?
Mnaogopana.
Tunazidiana, unakuta lingine alielewi lishalanduka tayari lishakula bandandu.
Ah, okay.
Kwa hiyo nisindikize hivi, wewe mtu mzima kidogo atakuonea aibu.
Kwa hiyo mimi ndo nitangulie. Nitangulie.
Tangulia, tangulia. Usilie.
Basi.
Ah, usibomoe bomoe. Unanitamanisha. Kaza kaza nyuma hata wasikushike. Yaani haikuwa rahisi. Yaani haikuwa rahisi. Na bila wewe ningekuwa sitoboi. Si unaona kama pale tumewapita wale vijana waliokaa hapa. Wale vijana ni wahuni kupitiliza. Hawafanyi kazi, watu watafute pesa zao, watafute vitu vyao, mali zao kwa jasho, wao waje tu wakabe watu, wawapokonye. Ningepita mwenyewe wale. Cha mtema kuni ningekiona. Ningepiga roba la mbao na roba lao wale lina misumari.
No.
Wewe unaona wakati mimi nakukaba wewe pale natumia nguvu, natumia jasho kuitafuta pesa yangu. Hebu imagine pale ungenitia mwizi mimi ningekufa.
Na roba lako nimelipenda babangu. Yani roba fulani hivi safi kabisa, yani hata shingo halijateteleka baba.
Haya, mimi niseme hapa, nikupe tu laini.
Ah, laini achana nazo babangu, mimi nisaidie tu shati tu.
Njoo ndani uje kuchukua.
Naijua hiyo.
Unaijua eh? Nyoko bahati yako.
Ubaki salama baba.
Haya. Uje kunitembelea.
Kome.
Baba! Baba!
Haya mambo ya kuzalilishana.
Nimekuletea msambazaji mimba kwa watoto huyo hapa.
Wewe umetoa wapi?
Huyu nimemkuta na Kim kwenye mjumba huyu.
Aha! Sasa huyu mpumbavu mshenzi huyu. Kwanza mshike vizuri, mshike vizuri. Hapa kuna kumchelewesha ni kumpeleka kwa mjumbe.
Jamani.
Huyu ni wa kwenda polisi mahakamani kufungwa miaka 30. Twende.
Ongea hishi.
Uenda kuongea na nani wewe? Unaongea na mimi wewe? Unataka kuongea na mimi wewe? Mshenzi, mbwa wewe.
Mjumbe.
Mjumbe, nimekuletea hii shida, mpumbavu mkubwa muhuni huyu. Huyu nimemkuta, wamemkuta na mwanangu yuko jumba bovu.
Mwita mwanangu mimi kuna jumba bovu. Eh? Hivi ni maisha gani haya? Muhuni huyu. Sasa mjumbe, hapa nataka serikali ifanye kazi yake.
Ah, bwana kweli Mungu ni mwema. Yaani huyu mpuzi nilikuwa namtafuta kwa uhudi na uvumba. Pumbavu zake. Leo Mungu naona kama zali la mentali, njoo hapa mpuzi.
Shenzi sana mtoto.
Ah, leo umefanya kazi nzuri sana. Wewe mbwa, nasikia. Hii issue mimi naweza nikakusaidia. Zile video zipo umefuta?
Ninazo, ndo nilikuwa nataka niposti ndo akanikamata.
Ah, hujaposti kumbe.
Bado.
Ah.
Ila nitaposti.
Tulia. Sasa nyie ndugu zangu, hii kesi mbona mnataka kuifanya kubwa kati kesi ni ndogo? Kwanza mna ushahidi gani nyinyi?
Mjumbe, wewe unalichukulia jambo dogo hilo? Hebu imagine wewe una mtoto wa kike, unamsomesha kila siku, unampa nauli aende shuleni akasome, alafu unamkuta na mshenzi mpumbavu huyo, muhuni huyo, anamharibu mtoto wako, unajisikiaje wewe?
Ah, hapo kwenye mtoto hapo ndo imenigusa. Hapo ndo imenitouch. Huyu we kenge. We ni polisi mbwa wewe.
Sasa kabla sijaenda polisi, naombeni kwanza ni posti hapa.
Yeah.
Wewe kama kuposti posti tu vitu vyako vya kipumbavu, ila wewe leo polisi.
Tena wewe. Mngojeni. Mnajifahamu tatizo kubwa, mnajua tatizo nilikuwa nalo mimi. Nyie wapuuzi nini? Tulieni kwanza. We nani? Sikia, naona hizo video bado zipo.
Si ndio hii hapa nataka ni posti
Ah, ni kweli. Hili si ndo kalio langu.
yenyewe.
Ah, ngoja usipost. Nyie mmesema mtoto alikuwa anafanyaje huyo?
Elewa hilo swala mjumbe, sawa, na kuelekeza kwa mara ya mwisho, sawa? Yaani huyu, sawa, amemkuta mwanangu mimi wa kike na huyo mpumbavu huyo, sawa, anamuita.
Anafanyaje?
Anamuita.
Ah, alikuwa anamuita.
Tukio kubwa hilo.
Okay. Wewe muite huyo.
We, njoo hapa.
Vipi? Kuna tatizo hapo?
Hakuna tatizo.
Ah, tokeni hapo.
Allah! Allah! Allah!